Nilikuwa nafuatilia baadhi ya benki za hapa nchini, kwa mfano kama CRDB, NMB. Hizo benki zinauza bima kama vile bima za Sanlam, za Jubilee na bima nyingine pia, na wala hazioni aibu, zinafanya usambazaji. Sasa benki labda imesambaa nchi nzima, maanake ni kwamba inafanya usambazaji, lakini usambazaji wake unakuwa na impact. Kwa nini? Unagusa nchi nzima. Kwa hiyo benki hazioni aibu kuuza bima ambayo sio bidhaa yake. Kwa jamani, sio nikwambie, sio vibaya kuuza bidhaa ya mtu mwingine ukapata percentage au commission au kuingiza faida, as long as kwamba uwe na mfumo ambao utakusaidia kuweza kuingiza kipato endelevu. Kumbuka, mjasiriamali ni mtu ambaye anafikiria namna gani ambavyo atauza bidhaa, lakini ile bidhaa iweze kuuzika hata kama hayupo katika hilo eneo husika. Hiyo inaitwa cash flow. Cash flow. Kama unatamani kumiliki biashara na haujui fanya biashara gani, ni check DM au ni cheki WhatsApp kwa namba hapo chini, ni kuelimisha biashara ambayo inaweza kukuingizia kipato cha ziada na endelevu kwa mtaji.